Naitwa Umi Heli Kilinje, ni mwanafunzi kutoka shule ya Zanaki Secondary School, pia ni mwenyekiti wa Ilala Cluster UNCTN. Kwa kuanza kabisa, mradi tulioweza kufanya ni mradi unaoitwa Vijana Kwanza Initiative. Mradi huo unajihusisha na masuala ya sanitation and hygiene katika shule za public au naweza nikasema katika shule za government tofauti tofauti. Changamoto niliyoipata kupitia mradi huo, ya kwanza kabisa ni jinsi ya kufikiria ni kitu gani ambacho sisi wanafunzi tunakuwa affected nacho katika mazingira yetu. Hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo, kwa sababu si rahisi kuwaza kitu ambacho wanafunzi wanapitia. Hivyo basi tuliweza kufanikiwa kwa kupitia mchango wa walimu, wanafunzi wenyewe na juhudi zetu. Changamoto nyingine ambayo tuliweza kupata ni changamoto ya capital, au naweza nikasema mtaji. Hatukuwa na idea yoyote ya kupata mtaji. Tulifikiri kabisa yani hatuwezi kufanya chochote kwa vile sisi tulikuwa wanafunzi na pia tulikuwa wasichana. Kwa nini nasema kwa sababu sisi tulikuwa wanafunzi? Kwa sababu serikali yetu ya Tanzania katika masuala ya elimu, mwanafunzi haruhusiwi kufanya aina yoyote ya biashara ambayo inamuingizia kipato. Cha kuambia wanafunzi wengine ambao hawakuweza kushiriki au walishiriki lakini hawakuweza kufanikisha kumaliza miradi yao tofauti tofauti ni kwamba wawe na ushirikiano. Tunajua kwamba wanafunzi sisi tuna mambo mengi sana ikiwemo kielimu au kiakademi. Hivyo basi ni vigumu sana yeye kujiingiza na masuala ya kijamii, lakini pia ajijue kwamba yeye ni ana nafasi kubwa katika jamii yake. Aangalie upande wa pili, jamii yake inamtazamaje yeye kama kijana. Kama akigundua hicho kitu, basi anaweza akatimiza malengo yake. Hivyo basi napenda kuwashauri vijana ni kwamba kujitambua katika kutimiza malengo yenu au wajibu wenu katika jamii yetu, hasa katika jamii yetu ya Kiafrika na pia ya Kitanzania ambayo tumekuwa katika hali duni zaidi zaidi kila miaka inapozidi kwenda kwa ajili ya uchumi wa nchi. Asanteni.
Jina langu naitwa Victor Ford Mwakabumbu, ni mwanafunzi kutokea shule ya sekondari Airwing Sekondari. Vile vile ni former chairperson wa UN Club tawi la Airwing Sekondari. Kwa sasa ni vice chairperson wa UNCTN Ilala Cluster. Mbele yenu hapa niko siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 ambapo ni kilele cha mashindano ya Uwezo Award 2018. Ambapo kauli yetu mbiu ni chukua hatua, onyesha uwezo, na sisi Airwing Sekondari tumechukua hatua, tumeonyesha uwezo na kuweza kupata nafasi ya ushindi wa tatu kati ya shule 100 zilizoshiriki mashindano haya mwaka 2018. Katika kufikia nafasi hii ya tatu, sio kwamba tumedeserve winner, lakini kuna changamoto ambazo tumekutana nazo ambazo ni kawaida katika kila mafanikio. Kulikuwa na changamoto mbalimbali kama ni wanafunzi, kumbuka, ambao tunashiriki katika mashindano haya. Tunamshukuru Mungu alikuwa pamoja nasi tukaweza kushinda changamoto hii ya kwanza. Changamoto ya pili ni kutengeneza fund, kwa sababu Uwezo Award sisi Airwing Sekondari tulikuwa na lengo la kuwatembelea watoto yatima na kuwanunulia mabati. Tukafanikiwa kufanya hivi kwa kutimiza malengo yetu matatu ambayo ilikuwa ni miradi mikuu mitatu ambayo nilikuwa nasema. Kupitia hivyo mpaka tunafanikiwa kufanya hivyo, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kupata pesa za kununua hayo mabati, lakini tunamshukuru Mungu tukasaidiana na walezi wetu, mkuu wa shule yetu Airwing Sekondari Madam T.O. Lupindo, wakatufanikisha na wanafunzi wengine. Kwa shule ambazo hazikubahatika kuingia katika nafasi hii au kupata nafasi hii ya tatu, mimi napenda kuambia kwamba wasife moyo, wajaribu, kwa sababu tunachukua hatua, tumeonyesha uwezo. Kwa wajaribu kuwa wabunifu, wawe creativity na watafanikiwa pia.
Kwa majina naitwa Johnson Masaki, ni mwenyekiti wa asasi ya Umoja wa Mataifa ya vijana UNA, na nimekuja hapa kwenye Uwezo Awards kwa kushuhudia vipaji ambavyo watoto wameweza kuibua wakati wa huu mradi. Huu mradi ni mradi ambao unalenga kuwasaidia wanafunzi wa shule za sekondari kuibua vipaji vyao na kuangalia uwezo